Wazazi kutoka shule mbili za msingi wamelishtaki Baraza la Kitaifa la Mtihani nchini KNEC kwa madai ya kuvuruga matokeo ya watahiniwa wa KCPE mwaka huu. Wazazi wa shule ya Kitengela International School na Greenhill wameenda mahakamani kutafuta haki kwa watoto wao baada ya kudai kuwa baadhi ya matokeo yaliyotangazwa na KNEC hayakuwa sahihi. Kupitia wakili wao Danstan Omari, baadhi ya wazazi wamedai kuwa watahiniwa hao walipewa alama za chini na kuwa matokeo hayo yamewanyima haki watoto wao. Aidha, wazazi hao wanalikashifu baraza la KNEC kwa utepetevu, huku wakisema ni sharti matokeo hayo yarekebishwe kabla ya barua za mwaliko wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza kutolewa kuanzia kesho. Mwanasheria mkuu, waziri wa elimu, wizara ya leba, tume ya kuwaajiri walimu pia zimeshtakiwa.
Who didn't get 400 marks. Their results now from KNEC are their marks of 400 and above. That contradiction, that is what we are raising, that we have for the first time presented evidence for the courts to see. The second area that we have taken, we have picked number of students who are in these schools, who left, and we have provided the marks they had before they left and the final mark that they have gotten now under KNEC. Those kids have done tremendously well. Where did the Kenya National Examination Council cook these results from?